तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी। जब तू
Hakika unanivutia sana Tayana. Wewe ni mzuri na ni tofauti wewe na yule mama mwenye nyumba. Sasa hapa ndio napata maana halisi ya mimi gari bovu kwenda kuvutwa na gari zima. Aya, lingine Apito nimemtoa bandarini, lakini si kwenda kufuata mzigo, ila tumeamua kumtoa mbali na mazingira nyumbani ili mimi niweze kupata muda wa kuenjoy na wewe.
Yaani kwa hiyo umemtoa hapa haraka haraka vile, yani mpaka unamwambia kuna kazi, ameondoka hapa akiwa na pressure. Kumbe sio hata kazi, ni wewe kutafuta tu nafasi. Lakini baba, inabidi ujitahidi kujicontrol wivu wako. Unajua kama Apito akija akifuatilia, akijua kuna kitu kinaendelea katikati yako na yangu, lazima kuna kitu kibaya anaweza akakifanya. Mimi nikajua kweli umemuondoa hapa kwa sababu ya kazi, lakini kumbe sio kazi. Please. Italeta matokeo mabaya hii siku nyingine.
Tayana, wala hakuna kazi yoyote na wala hakuna mzigo unaoingia bandarini. Nafikiri paka next week. Ile tu kwa sababu mi moyo wangu ni mdogo Tayana. Moyo wangu mimi naumia kila wakati ninapokuona tu Apito anakufuatafuata, mara mnakumbatiana mbele zangu, mara anakukisi. Mimi ni mwanadamu pia. Mimi pia napenda Tayana. Kwa hiyo nafikiri leo hii ni siku special sana kati yangu mimi pamoja na wewe. Tayana, hii safari sio ya kurudi leo.
Baba, hapana. Yaani hata kama tunatoka ni heri tukawahi kurudi. Mume wangu anikute hapa nyumbani. Ila kama ukiniambia tunarudi kesho, hii itakuwa sio nzuri kwa kweli. Mume wangu mimi atanichukuliaje? Ataniuliza sana maswali, nimelala wapi? Ikiwa ametoka amenioa, amenichukua, amenileta hapa. Sijailala nje ya nyumba. Kwa baba, please, naomba tusiwape maswali mengine.
Lakini pia sawa, kwa sababu naona mume wako ana pressure sana. Alafu naye kama ana mambo fulani vya kitoto kitoto unajua. Kwa hiyo nafikiri tuwahi kwenda alafu tuwahi kurudi. Sawa mama. Njoo basi nikumbatie.
Hapana. Haya mazingira sio mazuri kweli, kwa sababu naweza nikakukumbatia hapo, afu mtu akaja akatuona, unafikiri tukionekana.
Wewe unaogopa kitu gani sasa? Kwa sababu kama Apito hayupo tayari, mama yako naye pia ametoka, alafu Tatiana naye pia ametoka, yule mfanyakazi kwanza anaumwa. Sasa nani ambaye anaweza kumwogopa hapa akaja sisi kutuangalia? Njoo kidogo bwana.
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी। जब तू हंसती है मेरे सनम, चांद भी शर्माए उसी घड़ी।
दिल ये मेरा बस तेरा हुआ, तेरे बिना अब कुछ ना रहा। हर दुआ में मामा तेरा है, तू ही मेरी मोहब्बत का जहां।
तेरी आँखों का नशा गहरा, जैसे रातों में खिलता सवेरा। मेरी धड़कन तुझे पुकारे, आजा जानम तू ही सहारा। इश्क तेरा
Baba, mimi nilikwambia.
तू मेरी जान, तू मेरा सुकून, तेरे बिना दिल है मजबूर।
Hivi unajua toka nimezaliwa sijawahi kufanya mapenzi.
Unajua madamu ananichekesha sana. Ina maana umri huo tena karne ya sasa hivi alafu niseme hujawahi kufanya mapenzi. Unajua ni ngumu sana kitu kama hicho kwa sasa.
Sasa kinachokuchekesha kitu gani hapo? Mimi nakwambia kweli, toka nimezaliwa sijawahi kulala na mwanaume yoyote yule. Kwa sababu nimelelewa nyumbani kwetu vizuri, maadili mazuri. Ndio maana nimejitunza mpaka sasa hivi. Kifupi naweza kusema kwamba mimi ni bikira bado.
Unajua madam, sio kama nakucheka wewe, hapana. Nacheka hayo maneno yako ambayo unayoongea. Lakini sawa, acha tu nikubali. Alafu pia sio vizuri. Hebu tuachane na stori hizo kwanza. Tupige stori nyingine.
Wewe unasema tuachane na habari hizo. Ni kwamba uniamini ninachokuambia, si ndio? Mimi nazungumza jambo la maana, afu unaniambia niache. Nikishaacha nimwambie nani sasa? Na wakati ndio muda mzuri ambao nipate kuongea na wewe. Kusema kweli, natamani nipate mwanaume kama wewe. Ndio mwanaume wangu wa kwanza. Afanye nawe kila kitu. Ikiwezekana hata jina lako. Kwa sababu wewe ni wa pekee sana. Wewe ni mwanaume ambaye mstaarabu sana. Yaani kiufupi una tabia njema. Na wanaume kama wewe ni wachache sana.
Hadi jina madam? Ah, sio mbaya lakini. Mimi naamini kila kitu ni wakati tu. Wakati sahihi ukifika basi utapata mtu ambaye unayemtaka yeye katika moyo wako. Na vizuri sana ungemwachia Mwenyezi Mungu tu. Naamini kila kitu itakuwa sawa. Seti.
Sawa, ila mimi nilikuwa nakwambia tu hivyo. Kuna kingine?
Hapana, hamna kitu kingine. Niko tu basi.
Mume wangu. Wapi tena? Mbona unatoka hauniagi? Ni utaratibu wa wapi huo jamani?
Ni nani mumeo? Eh? Brenda, haujui jina la kuniita mimi? Nisikilize kwa makini na unielewe. Sawa, mimi sio mumeo na siwezi kuwa mumeo. Hata siku hii, hata siku moja. Yaani, hata dunia ipinduke hivi juu chini, nibaki mimi na wewe duniani. Siwezi kukuoa wewe Brenda, huwezi kuwa mke wangu. Mbona unielewi? Alafu sehemu ninayoenda mimi haikuhusu kwa chochote kile. Kwa hiyo tafadhali niache niendelee na safari zangu, na wewe baki hapa, deki nyumba, osha vyombo, fua nguo zangu, utulie. Tumeelewana?
Hivi Billy, una matatizo gani wewe? Eh? Mimi mbona nimekuuliza kistaarabu? Umeshindwa nini kunijibu kistaarabu mpaka unaongea kauli kama hizo? Humu ndani tunaishi wawili, mimi na wewe. Kwa hiyo nina haki ya kujua unaenda wapi na kufanya nini. Sawa, hata kama ndiyo unipendi najua. Lakini unatakiwa kuniaga. Haya, umetoka hapo umepata matatizo. Mimi nitajuaje? Ili hali hujaniaga humu ndani na hujaniambia unakoenda. Waungwana hawaishi hivyo Billy. Haya, mimi nilijua kwamba siku ile nilivyokulalamikia kidogo hata unaweza ukapunguza. Billy, ni lini utaacha hizo drama zako? Eh? Juzi tu umetoka kunitambulisha kwa rafiki yako kwamba mimi ni house girl. Haitoshi. Leo pia unataka kuondoka bila kuniaga, si ndio?
Ustaarabu? Unazungumzia ustaarabu gani Brenda? Eh? Ungekuwa unataka niwe mstaarabu kwako Brenda, ungeondoka nyumbani kwangu bila shuruti. Lakini bado umeng'ang'ania hapa. Eh? Ni mtu gani usiyeelewa? Kusoma huwezi basi sawa, hata picha huoni Brenda. Huwezi ukaona kama mimi sikutaki. Yaani Brenda, humu ndani wewe ni house girl. Sawa? Nasisitiza tena narudia, yani ukatae usikatae, humu ndani wewe ni dada wa kazi. Kazi yako ni kunifulia, kudeki nyumba yangu, tena ikiwezekana sasa hivi na kupandisha cheo. Sasa unaenda kuwa mlinzi. Ubaki unanilindia nyumba yangu kwa sababu sasa muda wote umeng'ang'ana humu ndani kwangu. Unilindie vizuri kabisa nyumba. Maana unaona huelewi kabisa Brenda. Hata juzi nilipokutambulisha nilifanya kusudi ili mradi uelewe uondoke. Lakini umekuwa king'ang'anizi hadi hatua ya mwisho. Brenda, kama umechoka na haya mambo na hivi vitimbwi vyote, sawa, beba nguo zako uondoke, sikuhitaji ndani kwangu. Hey, nina vitu vingi sana vya kufanya. Hebu naomba uniache niondoke. Wewe vipi bwana? Halafu kwa mara nyingine nikija nikasikia umeniita mumeo, Brenda, hey, nitakupasua kichwa chako.
Oh. Kwa hiyo unadhani kwamba ukiniambia kwamba utaniongezea cheo cha kuwa mlinzi naweza nikakata tamaa na kuondoka? Hata kujidanganya Mr. Bill. Yaani mimi hapa ndo nimefika.
Siondoki, sing'oki. Fanya vitimbwi vyote unavyofanya, lakini kaa ukijua hapa ndani siondoki. Nipo, nitaendelea kuwepo. Sio, unanielewa vizuri Bill? Alafu kitu kingine, mimi najua unaenda, utazurura wewe unakoenda, utaenda unakoenda, lakini hapa utarudi tu. Kwa hiyo mimi sina pressure. Nilikuwa ninakuuliza ili nijue tu unakoenda. Kwa kuwa umegoma kuniambia. Safari njema, lakini pia samahani kama nitakuwa nimekusumbua.
Ah, bado upo sana, si ndio? Dawa yako iko jikoni inachemka. Hat trick. Wazazi wangu, Apito pamoja na mke wangu mtarajiwa, kiukweli nashukuruni sana kwa mapokezi ya siku ya leo. Leo nimefarijika sana kwa sababu imekuwa tofauti na siku zingine zote. Mimi jambo langu ni lile lile, kama vile ambavyo tulizungumza baba yangu. Tatiana nampenda sana na anamhitaji awe mwanamke wa maisha yangu, na sio tu kwamba nampenda, nahitaji kumuoa kabisa. Ndio maana nimefika kwenu. Naombeni sana wazazi wangu mlibariki hili swala, kwa sababu hatua za awali zote nilikuwa tayari nimeshazikamilisha. Kilichobaki tu ni baraka zenu wazazi wetu ili kukamilisha hili. Na hata Biblia pia inasema kwamba mwanaume na mwanamke wataacha wazazi wao nao wataungana na kuwa mwili mmoja. Nilikuwa ninaomba sana mturuhusu mimi na Tatiana tuungane na kuwa mwili mmoja. Ninampenda sana binti yenu, nina malengo naye, nahitaji kufika naye mahali. Baba yangu, naamini tumezungumza sana. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa natamani nisikie confirmation yako tu ili jambo hili liishe. Nilikuwa naombeni sana ruhusa yenu wazazi wangu.
Mimi nimekuelewa kijana wangu, na tumeshaongea mengi sana mimi na wewe, na nafikiri kwamba mimi binafsi sina pingamizi lolote. Na hata nikutana na kijana wangu hapa anakuzungumzia vizuri sana na unaonekana kwamba hauna shida yoyote, lakini tatizo liko Sembi hapa kwa mke wangu pamoja na binti yangu Tatiana. Au Tatiana unasemaje?
Baba, nakuheshimu sana na sija kufikiria hata siku moja kuvunjia heshima, lakini katika hili unanikosea. Yaani kirahisi tu tumekaa humu ndani na discuss mimi kuolewa na huyu mjinga ambaye ana mambo ya kishetani katili kabisa. Hivi mnajua ni mangapi amefanya huyu? Alafu leo hii anapata ujasiri wa kuongea maneno kama haya. Bili, ujinga ulionifanyia mimi sihitaji ulete katika familia yangu. Sijui unanielewa vizuri? Isitoshe, wewe si una mwanamke unakaa naye ndani? Na sio mwanamke tu baba, ni rafiki yangu, tena rafiki yangu kipenzi Brenda, ndio anakaa na huyu mwanaume. Alafu leo hii mimi niolewe naye kwani? Naomba ukae mbali na maisha yangu. Na sihitaji kuona mbele macho yangu. Ondoka hapa nyumbani kwetu.
We, kaa kimya. Ukiwa unaongea mbele ya watu wazima, utakuwa uongee kwa heshima na adabu. Umeelewa? Kama babako hajakufunza, mimi ba mdogo wako nitakufunza mimi mwenyewe. Umesikia? Kwa nini unamfukuza mgeni? Mwenye haki ya kumfukuza mgeni ni babako na mamako, labda na mimi hapa, sio wewe. Umeelewa?
Shemeji, hebu sikiliza kwanza. Hiki kikao kiwe mwanzo na mwisho leo. Nisisikie tena habari za kwamba sijui Tatiana, sijui Tatiana, nisisikie. Alafu wewe, naomba unyanyuke uende. Naomba uondoke.
Baba, mama, hili jambo sio la kweli kabisa. Tatiana anatafuta tu sababu ya kunikataa mimi, na hii imekuwa ni kawaida yake sana kufanya hivyo. Shahidi ya Pito. Lakini sina la kusema. Asanteni sana.
Siondoke!
Nimesema kaa kimya. Nakupiga vibao sasa hivi. Kaka, unda mzibua huyu.
Mume wangu, hizi ndevu zishakuwa ndefu, itabidi uende saluni ukazitengeneze.
Okay.
Asante, naona penzi linazidi kuwa zito na mnapendeza sana mkiwa hivyo, na siku zote ndio inabidi mwe hivyo hivyo. Yaani bro, kiukweli hapo lazima unenepe. Yaani ugomvi ugomvi kwenye ndoa haipendezi, alafu ukiangalia mnapendana sana. Maisha ya kugombana sio mazuri kabisa yani. Humu ndani kulikuwa kama uwanja wa vita.
Ni kweli mdogo wangu, lakini kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo hata sisi mahusiano yetu yamepitia wakati mgumu sana, but all in all ni kwamba tumeshaweka sawa tofauti zetu kama ambavyo unaona, na kila kitu sasa kiko sawa. Nampenda sana mke wangu, hivyo tu.
So I'm so happy kuona penzi lenu likiwa la moto hivi hivi na muendelee hivi hivi. Ila kitu ambacho kimenileta hapa, muda wangu wa kukaa hapa bro umefika ukomo.
He, shemeji, uondoke uende wapi? Yaani hapo utakaa hapa na utaendelea kukaa hapa. Sisi tushakuzoea. Wewe ushakuwa familia yetu hapa. Au kuna mtu amekufukuza? Au mume wangu au mwambie aondoke.
Ah, tena sasa mimi nimfukuze iliweje? Eti ila mwache dogo aondoke akajipambanie, kwa sababu ana harakati zake huko mtaani. So muda wote akae hapa nyumbani ananitegemea mimi, sio vizuri. Huyu mwenyewe sasa hivi ni mtu mzima, akikaa hapa tabweteka sana. Mwache aondoke akapambana na harakati zake mtaani.
Ni kweli shem, na madili yangu mengi sana inabidi niende nikayapige. Kwa hiyo nikiendelea kukaa hapa nitayakosa, alafu nitapoteza hela nyingi sana.
Sawa shem, lakini wewe unakuja kututembelea. Maana sisi hatujakufukuza hapa.
Kwenye hilo shem, hata usijali. Na ukiangalia ulivyokuwa unanizingatia kwenye mambo ya mankuli, yaani luti hapa hazitoisha nyumbani kwako. Nitakuja sana tu hadi utanichoka.
Okay, sasa nenda kajiandae. Ukimaliza kufanya maandalizi njoo nikupatie pesa kwa ajili ya mahitaji madogo madogo.
Sawa kaka, hamna shida. Ndio maana nakukubali sana blaza yangu.
Brenda! We Brenda! We Brenda! Njoo, njoo haraka.
Bili, kuna shida gani? Mbona unakuja unapiga makelele kiasi hicho?
Unasemaje wewe mshenzi? Sogea hapa kwanza wewe. Hivi unaweza ukaniambia ni nani aliyokuambia umpigie simu Tatiana umwambie unaishi hapa ndani? Eh? Hivi Brenda, toka lini umeanza kujiamlia mambo? Eh? Mimi naishi na wewe, wewe umejileta mwenyewe hapa. Wazazi wako wananijua mimi? Wazazi wangu wanakujua wewe Brenda? Mbona unapenda kufanya mambo ya kipumbavu? Unajua ni kiasi gani umeharibu? Eh? Yaani ni kesi kama ulikuwa hujui. Umevuruga pakubwa sana Brenda. Eh? Hivi unajua Tatiana anatembea na moyo wangu? Eh? Brenda, katika siku ambazo umenivuruga, leo ni siku ambayo umeniharibia kabisa mudi yangu. Sawa? Na nakwambia ukweli, leo hii ndio siku yako ya mwisho kukaa humu ndani kwangu. Mpuzi wewe.
Bili, yani ulivyokuja hapo nikajua labda sijui umevamiwa na majambazi. Unakuja unapiga makelele yote kwa sababu ya Tatiana. Sawa, nimemwambia. Kwani ni uongo? Mimi siishi na wewe.
Brenda, hivi unakielewa unachokizungumza wewe? Au unaongea tu unaropoka? Eh? Hivi unazijua gharama ambazo nimezitumia kwa Tatiana? Eh? Mara ya mwisho nilikwambia fanya yote unayoweza, lakini usinivurugie kwa Tatiana. Halafu unaenda kufanya yale yale ambayo mimi nimekukataza. Brenda, makubaliano yangu mimi na wewe ilikuwa ni kunipoza machungu na kutembea. Umenipoza machungu, nimeishiwa machungu, bado umeendelea kuning'ang'ania. Sasa Brenda, umegusa pabaya. Yaani katika sehemu ambazo umejichanganya, umevuruga, ni hapo ulipogusa sasa hivi. Sina muda wa kustai kabisa. Inafikia hatua hadi wazazi wa Tatiana wanajua mimi naishi na wewe. Wewe Brenda, hii magosha magosha, nitakuua. Oho!
Hivi Bili, wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Yaani unajaribu kunipiga kibao mimi kwa sababu ya Tatiana, si ndio? Mimi nimeongea ukweli. Kwani mimi hapa naishi kwa nani? Sinaishi nyumbani kwako? Bili, tafadhali sana naomba usinichanganye. Mimi sijali. Mimi ninachokijua mimi naishi nyumbani kwako na nimeongea ukweli.
Brenda, naona sasa unakoelekea unataka kunisababishia kesi. Unataka mimi nikafungwe jela kwa sababu ya mauaji, si ndio? Ninakupa masaa 20 hizi, masaa 24 uondoke ndani kwangu, vinginevyo nitakutafuna tafuna nikumeze ukiwa mzima.
Nisikilize Bill, nitafune, ning'ate unapojua wewe, lakini humu ndani siondoki.
Hauondoki eh? Nitakuonyesha. Empisha.
Apito, huyu mwanamke mlivyokutana, ulisoma tabia zake, mwenendo wake, eh? Au mmebebana kama magunia na kuja kuletana humu ndani?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha nini? Utanielewa tu. Yaani mke wako anadiliki kwenda kumtukana mama yako. Eh? Haitoshi, namuelekeza anadiliki kunitukana hadi mimi ba mdogo wako. Eh?
Mke wangu mimi?
Ndio huyo mke wako. Kwani una wanawake wangapi hapo humu ndani? Eh? Sasa anapoelekea anaenda kugusa pabaya. Tena umwambie hapa asije akajaribu, ataumia vibaya. Sawa? Yote haya ni kwa sababu ya uzembe wako wewe.
Ba mdogo, you see I'm not out of my mind. Kabla ya kuweza kufanya maamuzi, nilizisoma vizuri sana tabia za mke wangu na nikazipenda na nikaona kabisa ni mwanamke ambaye anaweza akaitunza familia yangu. Kwa hivyo unavyoniambia hapo, mimi nashindwa kukuelewa kwa sababu ninavyojua mke wangu ni mwanamke mwenye tabia nzuri sana. Of course yes. Sasa kama yatakuwa yametokea hayo ambayo unayoniambia sasa hivi, na mimi nitashindwa kuelewa tatizo liko wapi. Lakini utakachokijua kitu kimoja, ba mdogo, yule ni mwanadamu kama wewe, ana nyama pamoja na mwili ambao unatembea na damu. Ko hawezi akawa malaika. Kuna namna fulani anaweza akakosea. Wewe mwenyewe ba mdogo, si unawaelewa wanawake? Kuna muda fulani anaweza akawa out of mood. Wowote ni kuonyesha kama mwanadamu hajakamilika. Jaribu kumsamea.
Acha ujinga Apito. Kama mwanamke wako anashindwa kuniheshimu mimi, ba mdogo wako, ataweza kukuheshimu wewe mume wake? Eh? Kwa nini unashindwa kujifunza kupitia mimi? Wewe umewahi kumwona mke wangu anatukana mtu yeyote humu ndani? Amewahi kumtukana mamako? Amewahi kukutukana wewe? Kwa sababu unampeleka mwendo wa kijeshi. Sijui tumeelewana? Mimi sio mpole. Anavyonichukulia ataenda kuumia. Sasa kama utashindwa kumfunza wewe, utaenda kumfunza mimi mwenyewe. Umeelewa?
Mbona najifunza sana kupitia wewe ba mdogo, kwa sababu kwenye misingi ambayo ya ukuaji wangu mimi nahisi vitu vingi nimeiga kwako na najifunza sana vingi kupitia wewe. Sasa ila msamehe tu bure, nitaongea naye, nitamkanya, nitamwambia kila kitu na atakuwa sawa. I promise you, na kuahidi atakuwa sawa. Lazima na mimi niweze kumnyosha kama mwanajeshi hivi. Yeah.
Acha upumbavu. Sawa? Kaa chini na uongee na mke wako. Umeelewa? Mjinga wewe. Mwanamke anakupanda kichwani.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa.
Tosha kwanza mwanangu, maana kuna swali nataka nikuulize.
Mama, endelea kunywa. Nadhani nafahamu hali yako jinsi ilivyo. Unajua unatakiwa unywe uji ili mada uweze kuwa sawa. Alafu nadhani nafahamu, kisha maliza kunywa uji itabidi unywe dawa zako.
Hebu achana kwanza na habari za uji, maana kuna kitu muhimu nataka nijue kutoka kwako.
Mama, kitu gani hicho nataka kuniuliza?
Sawa, yule binti ameamua kunisaidia, tena amenipa msaada mkubwa sana. Amenilipia milioni 2 ya matibabu. Mwanangu, hivi unajua milioni 2 sio pesa kidogo? Mi nataka nijue una uhusiano gani na yule binti?
Mama, yule mimi ni mtoto wa bosi wangu, na mara nyingi waga naongea ongea naye vizuri sana. Kwa hiyo Baada ya kujua hali yako kwamba unaumwa, aliniuliza bei gani gharama ili mradi aweze kupeleka hospitali. Na kweli leo ametimiza ahadi yake. Amekupeleka hospitali, lakini hamna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yule. Hatuna uhusiano wowote kiufupi. Ni yeye tu ameamua kukusaidia basi.
Sondo mwanangu, mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima. Kuna kitu unanificha wewe. Hebu niambie ukweli, mimi ndo mama yako, huna mtu mwingine Sondo.
Mama, sasa nikufiche nini lakini? Sasa mimi kila kitu nakwambia. Sasa iweje nikufiche jambo hilo kwa mfano? Mimi hamna mahusiano yoyote yale, nakwambia ukweli mama yangu. Sisi kwa kunkopea hivyo.
Haya sawa, au ndio mkwe wangu mwanangu.
Mama bwana, hebu endelea kunywa uji bwana. Maswali yako mengine hata sitaki. Yule sio mkwe wako wala nini. Kama mkwe wako ningekwambia.
Hata akiwa mkwe wangu mwanangu, haina shida, maana wewe ushakuwa mtu mzima. Hata hivyo kale kabinti ni kazuri.
Hebu mama, acha maswali mengi, kunywa kwanza. Kunywa alafu vingine vitaendelea, sawa?
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी। जब तू हंसती है मेरे सनम, चांद भी शर्माए उसी घड़ी।
दिल ये मेरा बस तेरा हुआ, तेरे बिना अब कुछ ना रहा। हर दुआ में मामा तेरा।
Hebu niache Lecho. Hivi unataka nini kwangu wewe? Nishakwambia sikutaki. Mara ngapi nikwambie kama sikutaki? Usitaki kusababisha matatizo. Yule mkongo sijui Chendo sijui nani sijui uni wako wananisumbua kwa ajili yako wewe. Ndio maana nikakukataa. Kwa hiyo kuanzia leo hii mimi na wewe basi sitaki tena unisumbue. Na hii iwe mwanzo na mwisho kunisumbua. Alafu kuwa na akili, wewe ni mtu mzima unaelewa, kwa nini usielewe ninavyokuambia? Eh? Si una akili zako timamu wewe? Au una akili? Ah, nakwamba toka nje, sikutaki. Lecho, naomba uondoke. Mimi na mpenzi wangu ambaye ananipenda na mimi nampenda. Na muda wowote naweza akaja hapa. Halafu ana wivu hatari. Kwa hiyo asije akakukuta hapa, naomba uondoke Lecho.
Amadi, mimi hapa siondoki. Au unataka nipige makelele, nitumie nguvu, maana sikuelewi kabisa, eh? Yaani kipi sijafanya wewe hujaridhika labda? Mbona kila kitu nimefanya hapa na hujaniambia kama hujaridhika? Si ungesema? Ni kila style nimekaa, ila nashangaa wewe ni mgumu. Sijui ni mwanaume gani jamani? Alafu kingine Amadi, mimi nakupenda, eh? Hebu jaribu basi hata kuona utu wangu kidogo tu, eh? Mbona mimi najitolea kwako wewe ila wewe sijaona mchango wote kwangu. Mbona unakuwa hivyo babangu? Mbadilika basi. Eh? Jaribu kunipa nafasi hata kidogo tu. Afu kuhusu mwanamke wako mimi sijali. Mwache aje, ajue kabisa mimi niko na wewe ili aachane na wewe uwe na mimi. Kwani yeye ana nini cha kunizidi mimi? Eh? Anachokupa yeye ndo na mimi ninachokupa. Au kuna kingine kanizidi labda uniambie nikupe sasa hivi?
Naona wewe utakuwa unielewi. Sijui niongee lugha gani mpaka unielewe, lakini mimi nitakwambia hivi, sihitaji chochote kutoka kwako. Yaani kifupi sikupendi na sikutaki. Mahusiano yangu mimi nayo yalishaisha. Kwa hiyo basi, naomba uondoke Lecho. Na naongea Kiswahili kile ambacho kinachoeleweka. Kwa hiyo please, kabla sijakufanya kitu kibaya, naomba uondoke. Nyanyuka katika miguu yangu uondoke. Unataka nini tena Lecho? Au niongee kitu gani mpaka unielewe? Ha, nyanyuka hapa, toka. Nakwambia nyanyuka Lecho uondoke.
Amadi, mbona cha kufoka bana, majirani watasikia. Mimi ndani kwako sitoki mpaka tufanye kilichonileta. Mimi nitaondokaje hivi? Eh? Nataka niwe mwepesi ndo niondoke.
Wewe nahisi umedata na sio kule tu kuchanganyikiwa. Unaililia yako. Naona unielewe. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa. Atoka! Tenuka! Toka! Naomba unisikize mwanamke vizuri. Usitake nilazimishe kufanya kitu kibaya. Naomba uondoke sasa hivi nje. Nimekwambia sikutaki, unanilazimisha, ondoka.
Amadi, sawa mimi naondoka. Ila tambua kitu kimoja. Mimi nakupenda sana na sitokata tamaa mpaka nikupate. Utakuja kunikumbuka.
Nikukumbuka wewe nani? Nikumbuke baba taifa? Niache kukumbuka mama mzazi nikukumbuke wewe. Wewe una kichaa kweli wewe? Maharun.
Leo umenipikia chakula gani?
Je, nikachukua maji, nitakuja nikwambie.
Subiri kwanza.
Kuna kitu nimekumbuka kabla sijasahau. Naomba ukae unisikilize.
Kuna nini tena?
Nimekaa na nimetafakari kwa kina sana. Hivyo maamuzi yangu nafikiri yatakuwa yako sahihi. Nahitaji binti yangu Tatiana aolewe na yule kijana.
Hivi hicho unachokiongea unajielewa kweli? Hivi mimi na wewe tulishaka na tukafikia maamuzi kabisa kwamba Tatiana hawezi kuolewa na mwanaume ambaye hamuhitaji wala hampendi. Ataolewa na mwanaume ambaye chaguo la moyo wake. Alafu isitoshe, Tatiana si ameshasema kwamba yule mwanaume anaishi na mwanamke. Tena sio mwanamke tu, ni rafiki yake kabisa. Kwa hiyo unachokitaka hapo wewe ni nini? Eh? Wakati humu ndani kabisa sie mkataba wetu tunasikiliza watoto maamuzi yao. Tena tumewapa uhuru kabisa wafanye wanachotaka. Sasa imekuwaje leo? Umepewa rushwa eh?
Mimi nimefanya uchunguzi kwa kina sana na nimebaini kwamba yule kijana sio mtu muuni. La kwanza ni msomi. La pili anajiweza kiuchumi. Na la tatu nafikiri kwamba ataenda kuwa mume bora sana kwa mtoto wangu. Anafanya hayo yote kwa sababu nahitaji binti yangu aolewe na mtu mwenye uwezo wa kujikimu, kuweza kumtunza. Na usichokijua wewe kwamba hawa mabinti wengi wanaongozwa kihisia sana. Kwa hiyo ukiwaachia uhuru ambao wanaotaka, watakuletea kila aina ya mwanaume humu ndani. Watakuletea wavuta bangi, watakuletea sio wacheza singeli, sio muziki gani huko ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi siko tayari kwenye familia yangu kuona binti yangu analeta mwanaume ambaye haeleweki katika kifupi.
Hayo ni maamuzi yako. Kwa hiyo unachokitaka wewe Tatiana akawe mke mwenza huko, si ndio? Aolewe Matala. Hapo ndo utajisikia raha. Mbona unataka Tatiana kuvunjia heshima we baba? Unataka kuambia kule unaenda kukaa wewe au anaenda kukaa yeye? Nyie mababa mkoje? Mbona hamjali furaha za mabinti zenu jamani? Ameshakwambia yule mwanaume hampendi. Sio chaguo lake. Wewe unalazimisha. Sijui umekaa naye, sijui mmejadili, sijui wazifa. Wazifa wa nini? Yaani wazifa na furaha ya mwanangu wapi na wapi? Ah, hapo umekera. Tena umeshaambiwa yule mwanaume ana mwanamke anakaa naye. Sijui unaelewa vizuri we baba.
Mama Tatiana, yule kijana shakataa tayari kwamba hizo taarifa hazina ukweli wowote, ni taarifa za uongo. Nafikiri umenielewa. Mimi ndio baba na ndio mwenye final say katika hii nyumba. Sio umeshaelewa? Na maamuzi yangu yako hivyo. Kaa na binti yako, umwambie hiki ninachokizungumza hapa kwamba atake ama asitake, utake ama usitake, lazima aolewe na yule kijana. Nafikiri tumeelewana.
Kama we ni baba na mimi ni mama. Sijui unaelewa vizuri, siko tayari sasa. Kwa hiyo
Sasa wewe ndo mwanaume, mimi ndo mwanaume.